Heshimu rais, heshimu NACADA, heshimu taasisi ambayo inapigana na pombe. Punguza kiburi, utainuliwa juu. Kwa sababu ninapenda Mama Samia, ninapenda watoto wa kike wanapokuwa uongozini, tunahisi ya kwamba tuko na mojawapo ya watu ambao wanaonesha watoto wetu wa kike ambao wanakuja nyuma ya kwamba inawezekana.
Ndio. Ndio.
So I support her with all my heart.
Leo niko na moja wa watu ambao of course kwa simu yako huwezi kosa kucheki clip ya kwake. Namzungumzia cassypool, Dr. cassypool, chawa mama, chama chawa Rais William Ruto. Of course mwana sasa hivi anatamba kinoma sana. Of course yuko Tanzania, Uganda na kwenda. Of course sasa tunatarajia soon atakuwa anaingia Rwanda. Inakuwaje?
Ishakuwa mwanangu, Mungu anabaki kuwa Mungu jana, leo, kesho na milele.
Ehe.
Sifa na utukufu imrudie akiwa juu mbinguni siku zote.
Yeah.
Yeye ni mkuu, anabaki kuwa Mungu, anabaki kuwa Mungu. Amen.
Ehe.
Yeah.
Nikiangalia kwa haraka haraka watu wanazidi kumpokea cassypool kwa positive way, manake amekuwa ni mtu ambaye nasimama na mama no matter what is going on. Wewe hii unaichukuaje hii taswira ya watu kukubali kinoma sana wa Tanzania, inakupa taswira gani?
Unajua kama kawa, unajua siku zote ukifanya vyema, yani ukifanya chochote ambacho unajua ni right, kuna watu ambao wako na akili ambao ni watajua waseme, ah, jamaa anafanya vitu mzuri. Sifanye chochote kwa sababu nataka chochote kutoka kwa Mama Samia.
Maybe umeweza kupokea simu za vitisho. Wewe ni Mkenya, lakini kule Tanzania kuna watu ambao wanamsifia mama vile vile.
Yeah. Yeah.
Kuna vitisho ambazo umeweza kupokea kuhusu wewe kumsifia mama?
Unajua maisha ni vitisho, maisha ni kila siku. Unajua once uko kwa level fulani ya maisha, lazima ukuwe na vitisho ambao siku zote mtu atakuja kutishie. Mtu ambaye atishiwi ni mtu ambaye ana chake. Mimi ni mtu ambaye niko nje, mimi nina jina kubwa Eastern Central Africa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na Mungu ndiye ameisimamisha hiyo jina. Na wakati Mwenyezi Mungu anainua jina, kuna mambo yanakuja na changamoto ambayo yanakuja nayo. Vitisho ni ya kawaida, lakini kama tu tunajua tunaswali, tunapiga dua zetu kawa kama kawa, Mungu anatuchunga dhidi ya shari kama hizo.
Okay.
Yeah.
Wewe shabiki wa mama, unahisi mama atachukua mitano tena?
Mama anachukua mitano tena, ni kama sasa tena hisi. Mama tayari ameshachukua mitano tena. Watanzania wabongo wanatiki Oktoba na wanatiki Mama Samia Suluhu, na ni dhihirisho wazi wamesema ya kwamba tunahitaji mama awamu ya pili tena ili apate kuongoza muhula ya pili. So wabongo na Watanzania kwa jumla wamesema kwa sauti moja na kwa upendo na mapenzi ambao wako nao na Mama Samia Suluhu ya kwamba mama mitano tena.
Okay. Juzi Harmonize aliweza kupokea kistar kinoma sana.
Yeah.
Harmonize akawa ni rafiki yako. Hii imeweza kuongezea faida kiasi gani?
Unajua mimi siangalii faida kwa kupokelewa. Unajua shehe, mimi sifanyi vitu kwa sababu ya hela, wala sifanyi kitu kwa sababu ya faida. Mimi nafanya kusema mawazo yangu.
Wewe ni chawa.
Mimi sio chawa,
Mwisho wa siku inatakiwa kitu kiingie.
mimi ni balozi wa Mama Samia Suluhu, na nafanya kwa hiari na sio ati kwa sababu kuna vile nalipwa. Mimi Mungu ameniwezesha, nashukuru alhamdulillah, nina chakula naweza kukula, watoto wangu wanaweza enda shule na mabiashara zangu. Mimi ni mkulima, so ninafanya jambo kwa part time ili tu nipate kukumbusha wabongo ya kwamba Mwenyezi Mungu amewapa kiongozi ambaye ni bora zaidi. Msichezee huyo kiongozi, mzidi kukaa na yeye na kwa hekima na busara.
Okay.
Yeah.
Kenya, nataka tuingie Kenya. Imekuwa ni ombi kubwa sana za Wakenya kuona kwamba hivi kuna msanii atatoka Kenya tumeweza kumuona kwenye level za kimataifa. Juzi Khaligraph Jones ameweza kupewa Golden Award, vile vile Vera Sidika ameweza kuipokea, na hii ni kitu ambacho kimeweza kufurahisha Wakenya sana. Na maoni yako kama cassypool, sema kitu.
Ni vizuri sana, lakini unajua zile award hazikuanga ni award ambazo award kitambo zilishapitwa na wakati. Zile award ambazo zilikuwa ni award kubwa ambazo zilikuwa za msingi zimepitwa. Hizi ni biashara tu zinafanyika na wenye award. So siwezi kusema ya kwamba ni jambo kubwa sana, ni ya kwamba industry ya Kenya
Wacha nikukate cassypool. Huwezi kasema ni biashara. Kuna watu wanavote, wanavutia cassypool, anakuwa anawekwa kwenye kinang'anio cha kuchakua mshindi.
dogo dogo, na kurudilia kwa kukwambia kwamba awards ziliisha zile enzi za Kisima Awards, Chaguo la Teeniez, finally kaisha na Groove Award, au ndo kuangalia award wanaweza kusema.
Vipi unasema ni biashara?
Wenye wamebaki ni ma awards za mchongo tunazijua, na ndio maana unaona industry hazigrow wala wasanii hawagrow, na wasanii siku zote watapewa kwa sababu wale wenye awards wanataka pia wakuwe na useme kupitia upepo yao, ionekane ya kwamba kuna vile. Wewe umejuaje kuhusu award yenye umetaja? Ni kumejua kwa sababu walimkabidhi jamaa mmoja, amemkabidhi.
Si kumkabidhi tu, watu wamevoti mwanangu bana.
Nani kavoti?
Mashabiki Kenya all over, Popote bwana.
Kutoka wapi? Usinitafute, hiyo ni fitna unanitafuta.
Sikutafuti cassypool. Wewe ni taasisi kubwa sana.
Ndio nakwambia hiyo ni fitna unanitafuta.
Ndio nakwambia
Ninakwambia wasanii wa Kenya, wake up na mfanye kazi, mnalala, mwache kuangalia maneno ya kusema mnapewa inaitwaje hizo nini awards je mnapewa. You don't gauge an artist na awards za michongo. Unapatia pointi? Mimi nimefurahia kwa sababu juzi nimeona Dufla Diligon wakiwa na Iyanii wamefanya mziki ambao imekubalika na mziki ambao iko na test ya Wakenya na inaenda mataifa, na hiyo ndio mziki ambao inafungua anga za mataifa. Na leo hii Mbongo anaweza kuketi chini kusikiliza mziki ambao leo hii Iyanii pamoja na Dufla wamefanya. Unapatia pointi?
Na Bien.
Na amefanya kazi mzuri sana. Bien mnamshukuru na nasema nani mdogo wangu umefanya kazi mzuri, mziki mzuri sana, umeshirikisha DJ Shiti, amefanya kazi mzuri kwenye hiyo mziki. Wewe ni msanii ambao ni bora, lakini nakukumbusha kwamba usijisahau, ujae kiburi unaanza kutusi rais, usijisahau unajaa kiburi unatusi NACADA, ila hali NACADA ndio inajaribu kupanga mikakati vile watoto wetu wasikunywe pombe. Ninakwambia kwa kurudilia ya kwamba wewe ni msanii bora. Mimi ni rafiki yako, mimi sio rafiki yako wala tuna ukaribu na wewe. Mimi sio msanii kama wewe, siimbi, hakuna kitu tunaulizana na wewe. Lakini nakukumbusha kwa sababu tunajua una talanta, tunajua unaenda mbali, tunajua wewe ndio umeshikilia muziki ya Kenya. Sasa hivi wakina Dufla Diligon wanakuja na Iyanii wanashikilia muziki ya Kenya. Tunakupenda na tunataka ukae masiku marefu na tunataka ufanye muziki kabisa. Tunakurudia kwa kukwambia kwamba punguza kiburi, kiburi itakuangusha dogo dogo, utaanguka na kiburi utavunja shingo dogo dogo. Tunakukumbusha wacha kiburi, usijisahau dogo.
Wewe Bien sasa.
Nani? Mimi nimetaja mtu? Nimetaja mtu?
Bien.
Nimekuambia punguza kiburi dogo dogo. Kiburi imevunja watu miguu, kiburi imevunja karia za watu. Punguza kiburi, wacha kutusi rais na wacha kuongea kuhusu masuala ya pombe na kusifia pombe na kuinua pombe. Mwenyezi Mungu ndo amekufikisha pale. Usijisahau, usisifie kwa sababu unataka maarufu. Umaarufu ya dunia ni chache sana, umaarufu ya Mungu itazidi milele na milele. Kumbuka kuna watoto wanatoka nyuma yako. Kumbuka yani ni mchungu sana. Mwambie huyo Kitembe yani ni mchungu sana, huyo mtoto mchungu sana yani.
Bien.
Sikiza, mkumbushe huyo Bien, mwambie yani anakuja nyuma ni mchungu.
Yeah.
Mkumbushe yani ni mchungu, ni mtoto mdogo anakuja nyuma ni mchungu. Asijae kiburi ajisahau yeye ameshikilia kiti peke yake. Mkumbushe wakina Dufla anakuja. Lakini ukizidi kupiga kifua yako utaanguka sana. Unajua ni mrefu utavunjika. Na kukumbusha mdogo wangu, mimi sio msanii kama wewe. Hakuna kitu tunaulizana na wewe. Sina kitu yoyote yenye tunaulizana na wewe. Ninakupenda na nakwambia kwa roho ya mapenzi kama ndugu yako ambao ni mkubwa wako. Ninakukumbusha ya kwamba my brother, please punguza kiburi. Wacha kutusi viongozi ambao wameshikilia nchi ambao wewe uko ndao unatamba, na uache kutusi taasisi ambao inasaidia watoto wetu kubadilika. Pombe ni mbaya, pombe imefanya watu wamenajisiwa. Pombe imefanya watu wamepata magonjwa makubwa. Pombe imefanya watu wamepata ajali. Pombe imefanya watu wa kumaliza shule kwa vile mababa zao walikunywa pombe. Pombe imefanya vitu mbaya. Uweze sifia pombe ubaki sawa. Uweze sifia pombe ubaki salama, ni kama kusifia dhambi. Mungu amekuinua huko juu ndo dunia ikuone. Wacha kusifia mambo za dunia. Sifia mambo ambazo zinarekebisha jamii, na Mungu kwa ufalme wake atafurahia na atazidi kukuinua. Lakini ukivimba ujisahau, utaanguka chini na tutakukumbusha. Imetosha hiyo.
Maneno ya mwisho kwa Wakenya.
Nawapenda sana Wakenya. Hii nchi ni kubwa sana kushinda nyinyi. Mna watoto wenye mtazaa kwenye hii nchi. Sisi sio wajinga kusema kwamba tuende kwenye street. We are not fools. Sisi sio watu wanyonge sana. We are strong people. We are strong people. In fact, niite bad man kasi. Mimi ni mnyama, mimi ni mnoma kuwashinda, mimi ni mnoko. Unapatia pointi? But at times you have to be weak for you to raise strong people, for you to raise strong kids. We are weak because of our kids. And we value this country. Tunapenda hii nchi kushinda maisha yetu. So therefore, heshimu nchi yako, penda nchi yako na heshimu viongozi wako.
Asante sana, nimetoka kuongea na cassypool. Naweza kumcheki kwenye mitandao ya kijamii. Yep.
Funga mami. Umemaliza. Haya.